E bana, nini concept ya hii Sema na Mitaa?
Kuelimishana, tukipeana habari, tukipeana burudani na kukuza vipaji, hatimaye kubuni
Lengo ni nini zaidi?
Lengo la hii concert nafikiri inawakutanisha vijana na watu mbalimbali ambao wana vipaji vyao kuja kuvionyesha kwa jamii, lakini vile vile hili jukwaa linakutanisha watu tofauti tofauti, kwa sababu kwa mfano kwa sasa hivi kuna watu ambao nimewaona hapa Smaujata.
ajira. E bana, imekaje hiyo? Imekaa sawa eh? Imekaa sawa au sio? Asante sana. E bana, tutambue uwepo wa idara ya ustawi wa jamii, maendeleo ya jamii, mwakilishi mkuu wa wilaya Nyamagana Mama Amina Makilagi, vile vile bila kuwasahau SMAUJATA.
Smaujata hawa ni watu wanaosimamia na kupinga na kuelimisha watu waachane na habari za ukatili wa kijinsia. Kwa hivyo mimi nafikiri linatujumuisha wanajamii wote kwa pamoja, lituelimishe, linatuburudisha, pia linatoa funzo kwa watu fulani.
Nani anafahamu SMAUJATA? Nani amesha kusikia neno SMAUJATA? Mnaweza mkasoma hilo bango hapo chini eh?
Yes.
Kama tulivyosema mwanzo, lengo la Sema na Mtaa ni kukuza vipaji, kupeana burudani na habari huku tukielimishana.
Yeah. Nimeelewa show kamili, lakini pia linakuwa nasikia tu kwamba kuna wanakuza vipaji au wanasaka vipaji.
Sasa hivi janga kubwa limekuwa ni ukatili wa kijinsia.
Je, baada ya kuweza kusaka vile vipaji wanavisaidia kwa njia gani?
Ukatili wa nani anaelewa maana ya ukatili wa kijinsia?
Unajua kuna vijana wako vizuri hapa mzee, wanafanya vizuri sana.
Watakuja hapa SMAUJATA watatueleza mengi zaidi, lakini sisi tunapinga, tunaungana na serikali yetu kukataa masuala ya ukatili.
Sasa ni jinsi gani ambavyo mnaweza au wanaweza wakawasaidia kuweza kuwafanya vijana waweze kufanikiwa zaidi kwenye swala la muziki?
Ndio maana katika jukwaa letu tumeamua tuwaalike wadau wa masuala haya waje kutoa mada na kuzungumzia vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya ukatili.
Kwa ninachokifikiria, nisiwe msemaji sana, nisiwasemee sana waandaaji wa Sema na Mtaa, ila binafsi yangu mi naamini kwamba mpaka wamefikia hatua wamesimamisha hichi kitu, maana yake wamejipanga na kuna namna ambavyo wao wameweza kuamua kuwasaidia vijana.
Kwa hiyo kabla tujapata burudani, lazima tupate elimu kidogo na tujifunze. Imekaje hiyo? Kwa mkae mkao kula, baadaye tutakuwa na burudani, lakini tunaandaa watu wa mada ambao watakuja hapa kuzungumza machache kuhusiana na masuala ya ukatili wa kijinsia.
Lakini sisi binafsi yetu kama RPMS, nafikiri unafahamu tuna msanii wetu wanamuita Mubaboy, tunajidhatiti.
Natambua uwepo wa SMAUJATA mkoa wa Mwanza, vile vile idara ya maendeleo ya jamii, mwakilishi ajiandae.
Ndio maana inapotokea vitu kama hivi tunaona ni tuko wazi, yes, ni fursa kwetu kushiriki na kuwaonyesha wananchi kwamba msanii wetu ana nafasi na anaweza akafanya kile ambacho sisi tunakitarajia Watanzania.
Yeyote anayewakilisha SMAUJATA anaweza akaja hapa akatupungia mkono akawasalimia wakazi wa Machinjioni.
Yes.
Yeah, bwana, okay, poa sana.